Baada ya Harmonize kumweka kwenye bango Kajala, moja kati ya bango limetrendi sana, Harmonize amekuja na jambo lingine tena. Kama unavyoitizama aina ya gari ambayo ni ya gharama sana, ni Range. Range fulani hivi, mpira umenyooka, na huu mpira bwana ameweza kumnunulia Kajala, lakini tunafahamu kwamba bango limetrendi pale na watu wamezungumza mengi kuhusiana na bango, lakini sasa Harmonize amekuja na gari mpya kabisa. Sasa Harmonize amesema kwamba baada ya kununua hili gari kwa ajili ya Kajala, amesema kwamba hata kama hizi Range yani ambazo zina plate number ya Kajala zingekuwa 1 mpaka 10, haziwezi kufuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia yako. Haziwezi badili chochote tulichopitia na wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia, ila hii moja inaeleza majuto ya yote niliyokufanyia. Ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati ya moyo wako. Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana, unasali pia bila shaka unatambua hakuna mkamilifu katika hii dunia, si ndio bana? Hatukuja kuanza upya, maana anasema hutokuja kuanza upya. Mama, you know me better, come back. Usisahau mimi ni mtoto wa masikini mwenzio tu. Nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao maskini ambao nikifa leo ndio watakao nizika, ila nimeona wewe ndio unastahili hichi kidogo changu. Natamani ujue kwamba nakupenda sana. Narudia tena, nisamee na unipatie nafasi ya mwisho. I love you, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi niambia hii ni moja, ulishawahi kuniambia hii ni moja ya gari ya ndoto yako. Please take it from me, I love you. Makopa ya kutosha. Thanks my brother. Akamtagi huyu jamaa ambaye anaonekana ameweza kufanya huu mchongo, lakini pia akasema samahani kwa usumbufu, akaweka emoji za kushukuru. Haya ni maneno mazito sana. Stan Bakora ameweza kudondoka hapa na akasema nimejaribu kuvaa viatu vya Kajala, nimejikuta nisingeweza kukataa jamani. Huyo ni Stan Bakora. Kiukweli Harmonize anaonekana kutamani sana kurudiana na Kajala baada ya kumweka kwenye bango pale. Tumeona bango halijafanya kazi, yani mission ya Harmonize kwa kumweka Kajala kwenye bango haijaweza kuleta mafanikio, basi ameamua kutumia njia nyingine ambayo ni njia ya kumnunulia gari ambayo ina plate number ya Kajala. Tunafahamu bana, plate number ambayo inakuwa ina jina lako mara nyingi inakuwa ina gharama kubwa sana zaidi, tofauti na plate number ya kawaida. Kwa hiyo plate number yenye jina inalipiwa kiasi fulani hivi, unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment pia kwa hiyo unayefahamu. Kwa hiyo Harmonize ameona sio mbaya kama akiamua kabisa kuonyesha upendo wa dhati kabisa kwa Kajala kwa kumnunulia gari, na hiyo gari ina plate number ya Kajala. Wow. Mimi naweza nikasema nampongeza sana Harmonize kwa sababu anaendelea kupambania penzi lake, lakini pia ni moja kati ya jambo ambalo amesema Kajala anapenda aina ya gari hizo. Hizi gari bwana, Range zina bei kubwa sana, zina bei mbaya sana, lakini ukiangalia pia hii Range unaona ni Range fulani hivi ina upya fulani hivi, yani Range imenyooka, gharama yake ni kuanzia mamilioni kama nilivyokuambia. Moja kati ya jambo ambalo limeonekana kwa sasa ni Harmonize kulililia penzi la Kajala, na imekuwa ni moja kati ya jambo pia ambalo watu wengi wanalifuatilia sana. Harmonize amekuwa akitoa maneno mbalimbali, na kuna baadhi ya watu wameona kama ni utani, kuna sometimes watu wakawa wanamtania na vitu kama hivyo, lakini ameamua kuchagua njia nyingine tena ya kuomba msamaha kwa Kajala. Ni aina ya tofauti ya msamaha. Kuna baadhi ya wanawake huenda kumwomba msamaha lazima utumie nguvu kubwa sana ili aweze kukusamehe, lakini kuna baadhi ya wanawake wanasema maji kidogo tu anakuwa tayari ameshaelewa, lakini kwa Kajala imekuwa ngumu sana. Unahisi kwa zawadi hii ambayo Harmonize ameamua kumpa tena Kajala, anaweza akarudisha majeshi, anaweza akarudi Konde Gang, umeelewa bana? Moja kati ya jambo ambalo linaleta tafsiri tofauti kuhusiana na hisia za Harmonize. Baada ya Harmonize kumweka Kajala kwenye bango, wengi walikuja na comments tofauti tofauti, wengi walizungumza maneno mbalimbali ambayo yana tafsiri pia tofauti na kusema kwamba Harmonize hapaswi kumlilia kiasi hiko Kajala, anapaswa kufanya hivi na vile, na wengi pia walikuwa wanatamani kumuona Harmonize ana base sana kwenye muziki na kuachana na mahusiano, lakini Harmonize ameamua kuonyesha hisia zake za juu zaidi kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, na anaonekana wazi kabisa kwamba anampenda sana Kajala baada ya kuamua kununua gari ambayo ni aina ya Range, ina bei fulani hivi ambayo imenyooka, bei fulani vipendwa kabisa. Tunaelewa jamani, tunapozungumzia magari, hii ni gari ya gharama sana jamani, ni wasanii wachache wana magari kama haya. Tunakumbuka Harmonize aliwahi kumnunulia ni ile sijui ilikuwa ni Crown, sijui ilikuwa ni gari gani, gari fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya bei ya kawaida, na unakumbuka wakati anaachana na Kajala ile gari waliiacha pale, lakini safari hii ameamua kununua Range. Wow. E bana, huu ni upendo wa hali ya juu sana ambao Harmonize ameamua kuonyesha kwa Kajala. Ni moja kati ya jambo ambalo pia limeendelea kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii na wengi wanatamani kufahamu hizi hisia, huu upendo ambao Harmonize yuko nao kwa Kajala. Mbona ni upendo wa hali ya juu? Kuna wanawake wanatamani kupendwa, kuombwa msamaha, lakini hawapati mwanaume kama Harmonize. Wanaume wako wengi, lakini mwanaume kama Harmonize ni mmoja tu. Niambie kwenye sehemu ya comment bana hapo, maoni yako ni yapi? Nini ambacho unamshauri Harmonize? Nini ambacho unamshauri Kajala baada ya haya kutokea? Kajala amezidi kukaa kimya, bango halijafanya kazi, lakini sasa Harmonize amekuja na Range. Range ambayo iliweza kumliza Madam Wema Isaac Sepetu. Unakumbuka walisema kwamba kuna watu wanatumia Range. Sasa hii Range saizi amenunuliwa Kajala. Nini hasa ambacho unaweza ukasema kwenye sehemu ya comment? Ndio sehemu yako, ndio uwanja mpana ambao unaweza ukaniambia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Je, Harmonize anaweza akasamehewa baada ya kuamua kununua gari aina ya Range? Kajala arudishe moyo nyuma, amsamehe mtoto wa Kimakonde Harmonize ambaye ameendelea kulia na kulalamika na kutamani hili penzi lirudi tena na kuomba msamaha. Please take me back, ndio neno la Harmonize. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch. My name is J.